Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abdullah wa rasulahu. Waheshimiwa watukufu wa Islam, baada ya kutanguliza jina la Allah, kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama na kutamka shahada mbili, darsa letu la leo tutazungumzia kuhusu njia moja fupi tena muhimu iwezayo kuiokoa ulimwengu. Njia fupi tena muhimu iwezayo kuuokoa ulimwengu. Ulimwenguni pote leo kuna majanga, majanga tofauti: ukame, njaa, ukosefu wa usalama, vita, maradhi. Yaani nchi zote duniani leo kuna majanga na kila watu wana majanga yao, na baadhi wakawa na majanga 10: Korona, Ebola, ukimwi, njaa, ukosefu wa usalama, vita, mapinduzi ya kisiasa. Hii yote jumla yake ni misukosuko na mabalaa iliyoko katika ardhi leo. Lakini kuna njia moja ambayo twaweza tukapitia na kuokoa ulimwengu, ardhi nzima na majanga haya yote. Na njia hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katufunza katika Qur'an. Jambo la kwanza, Muislamu fahamu kwamba haya yanayotukuta leo duniani, ukame, joto kali, ukosefu wa mvua, ukosefu wa mboleo, ukosefu wa pesa, haya yote yanayotukuta leo ardhini hayakuanza kwetu sisi. Umami nyingi zilizotangulia kabla yetu sisi wamewahi pia kupatwa na matatizo haya haya na wakaweza kutoka katika matatizo haya wakapata usalama. Na njia waliotumia kwa kuweza kuepukana na haya matatizo ndiyo njia ile ambayo inaweza pia kututoa sisi katika matatizo haya. Njia yenyewe, moja katika wanachuoni wakubwa wa Uislamu ameiweka wazi ili ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam tuweze kupitia njia hiyo kwa kuepukana na shida na misukosuko na mabalaa. Aitwa Abu Sa'id Hasan al-Basri. Man huwa? Ni nani huyu Hasan al-Basri? Hasan al-Basri ni mmoja katika matabia wa mwanzo, kwa sababu kazaliwa katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu mwaka wa 21 wa kalenda ya Kiislamu, yani miaka 11 baada ya mtume kufa, kazaliwa Sayyiduna Hasan al-Basri qudisa sirrahu. Hasan al-Basri ni mtoto wa masahaba wawili. Ama baba yake alikuwa ni Yasir, mtumwa wa Sayyiduna Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit mwenyewe radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa ni mtoto mlisi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama inavyofahamika, Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto wake wanaume hawakuishi, hawakukomaa watoto wake wanaume. Hayo Mtume amemlea kamkuza Zaid bin Thabit nyumbani kwake, akawa Zaid bin Thabit ndiyo mtoto mwanaume aliyelelewa kwa bwana Mtume. Kwa hiyo Yasir alikuwa ni mtumwa wa mtoto aliyelelewa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa ama mama yake na Hasan al-Basri aitwa Zainab au Khaira, yeye pia alikuwa ni mtumwa wa Umu Salama radhiyallahu ta'ala anha. Umu Salama ambaye alikuwa ni mke wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Hayo akawa Hasan al-Basri kudisa sirrahu, wazazi wake ni masahaba wawili waliokuwa watumwa wa watu watukufu kutoka nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na Hasan al-Basri alipozaliwa kaombewa dua na khalifa wa Bwana Mtume Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Hasan al-Basri aendelea kupata baraka kubwa, kwa sababu inasemeka kwamba alipokuwa bado ananyonya, iko siku Umu Salama radhiyallahu ta'ala anha kamtuma mama yake Hasan al-Basri. Basi Hasan al-Basri alipolia, Umu Salama akamnyonyesha Hasan al-Basri. Kwa hiyo Hasan al-Basri kanyoa ziwa iliyokuwa ikimliwaza na kumpa starehe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo kazaliwa Madina Hasan, akakulia Basra, amesomeshwa na watukufu katika masahaba. Kasomeshwa na Sayyidina Ali bin Abi Talib, kasomeshwa na Sayyidina Hasan bin Ali, kasomeshwa na Ummul Mu'minin Aisha, kasomeshwa na Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhum. Na alipokwenda Basra, kateuliwa na Waislamu wa Basra, akawa kadhi wao pale Basra, na ndio maana ameitwa Hasan al-Basri kwa sababu kaishi Basra na huko ndiko amefia na kuzikwa Basra. Khalifa Umar bin Abdul Aziz ambaye afahamika kuwa khalifa wa tano, alipofahamu kwamba kadhi wa Basra ni Hasan al-Basri, kasema qad wuliyat al-Basra sayyidul tabi'in, Basra yaongozwa na bwana wa matabi'i, sayyidu tabi'in, bwana wa matabi'i ndio kiongozi wa Basra. Alipokuja hija Hasan al-Basri na kutoa mawaidha darsa katika msikiti wa Mtume, masahaba wako hai, kamsikia Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha akasema, man dha alladhi yatakallamu bikalami siddiqin, nani huyu ambaye anaongea kwa maneno ya waja wema wasema ukweli? Hizi ni baadhi ya sifa alizokuwa nazo Hasan al-Basri, na sifa zake zilikuwa kubwa sana kwa sababu alikuwa mjuzi sana, akizamia kwenye ulumi ya hadithi, ya fiqhi na ulumi za Qur'ani, mpaka aliyesoma yeye kwa masahaba, baadhi ya masahaba pia wamechukua kwake hadithi. Alitambulika Hasan al-Basri kwenye uchamungu mkubwa sana na maisha ya zuhudi iliyokuwa ya hali ya juu, mpaka yasemeka kwamba katika maisha yake siku zake za mwisho amevaa kitenge kimoja cha sufa nyeupe kwa muda wa miaka 20, hakikuwahi kuchafuka wala kupoteza udhu wake, na alipokufa ndio ilikuwa sanda yake. Na hii ikawafanya wanafunzi wake kumuiga mwalimu wao, wakaanza nao kuvaa vitenge vya sufa, na hapo ndiko imetoka jina la ahlu sufa ama sufi. Na ndiyo tarika zote duniani silsila yao inakuja al-Fatiha ila ruhi Sayyidina Muhammad, thumma ila ruhi Sayyidina Ali bin Abi Talib, thumma ila ruhi Hasan al-Basri. Isipokuwa tarika moja peke yake ndiyo haikuchukua silsila kutoka kwake, nayo ni tarika Naqshbandiya ambayo inatoa silsila kwa Mtume kwenda kwa Abu Bakar na kwenda kwa Abdurrahman bin Auf radiyallahu ta'ala anhum. Huyo Hasan al-Basri amesifika kuwa walikuwa wakihudhuria darsa zake, kwa sababu alikuwa na darsa mbili kila siku. Alikuwa na darsa ya khas nyumbani kwake na alikuwa na darsa ya am msikitini kwake. Inasikika kwamba watu walikuwa wakija kuhudhuria darsa yake, malaki ya watu kutoka katika nchi mbalimbali, miji mbalimbali, wanakuja msikitini pale Basra kumsikiza Hasan al-Basri akiongea. Wengine wanakuja wakitaka shafaa yake yeye Hasan al-Basri awaombee dua kwa matatizo yao. Fakana dhata yawman, ikawa siku fulani, siku ile Hasan al-Basri alikuwa akitoa darsa katika msikiti wake. Fajaa rajul, Akaja bwana mmoja ilaihi, akaja kwake bwana mmoja, faqala lahu, akamwambia Hasan al-Basri, inna samaa lam tumtir, hakika mbingu hazitoe mvua tena, hazinyeshe mvua. Yaani bwana yule alikuwa katika eneo ambayo kuna ukame, mvua hainyeshi, shamba hazitoi tena, mazao yanaharibika. Basi pakawa kule kuna tatizo ya mvua. Akatumwa bwana yule kwa Hasan al-Basri kwenda kumuomba Hasan al-Basri kudisa sirrahu al-aziz awaombee kwa Mwenyezi Mungu wapatwe na mvua. Faqala lahu Hasan al-Basri istaghfirullah. Hasan al-Basri akamwambia bwana yule, mtake Mola wako msamaha. Jamaa akashangaa, da, huyu afahamika kubuli yake, aletewa matatizo hapa, anaomba dua, mimi namletea matatizo yangu, ananiambia tu astaghfirullah. Jamaa akaondoka bila kufurahi. Thumma jaa rajulun ukhra, alafu akaja bwana mwingine, faqala lahu ashku ilaika alfaqr, mimi nakushtakia wewe ufakiri, ukosefu, njaa, janga la ukosefu kama leo tunavyofahamu crise financiere internationale, nchi zote za lalama, bajeti imeteremka. Jamaa akitegemea kwamba Hasan al-Basri atamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kupata mtaji fulani wa kuanza nao maisha. Faqala lahu Hasan al-Basri, lakini Hasan al-Basri akamwambia istaghfirullah, mtake Mola wako msamaha. Thumma jaa thalith, alafu akaja watatu mwanamume akamwambia mraati aqir la talid, mke wangu tasa yule hazai. Jamaa akitegemea kwamba Hasan al-Basri atamwombea dua ili Mwenyezi Mungu amruzuku mtoto. Faqala lahu Hasan al-Basri istaghfirullah, muombe Mola wako msamaha. Thumma jaa rabi', alafu akaja wanne, faqala lahu ajdabat al-ard falan tumbit, ardhi imekufa, ardhi imeharibika, mbolea imekwisha, mimea haimei tena. Akitegemea atapewa dua ambayo itamfadhilisha shamba yake iweze kuzaa mazao, watu wapate chakula, lakini hajapata dua. Qala lahu Hasan al-Basri istaghfirullah. Shekhe huyu Hasan al-Basri akamwambia tu muombe Mola wako msamaha. Fastajaba alhadharun, wale waliokuwa wakihudhuria darsa ya shekhe wanayemfahamu kwamba huyu akiulizwa hutoa jibu iliyo sawa, huyu akiombea dua huomba dua na dua yake hukubalika, wakastaajabika kwa siku hiyo, wakasema labda leo mwalimu amekosa jibu, ama leo mwalimu hana dua ya kuomba. Faqalu, wakamwambia ajabna bika ya shaykh, unatushangaza leo shekhe wetu, tunastaajabika kwako wewe shekhe. Au kullama jaaka shak qulta lahu istaghfirullah, kwani kila pale ilipokujia shida yoyote wewe leo ulikuwa unamwambia amuombe msamaha. Faqala lahum Hasan al-Basri akawaambia, ma qultu shay'in min indi, mimi Hasan al-Basri sijawaambia watu hawa jambo lolote kutoka kwangu mimi mwenyewe. Faqaraa qawluhu ta'ala, alafu akawasomea wale wanafunzi wake maneno ya Mwenyezi Mungu inayopatikana katika Surat Nuh. Mwenyezi Mungu azungumza hikaya kutoka kwa Nuhi katika Surat Nuh, asema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrar wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha maneno ya Nabii Nuh pale watu wake walipomkufuru Mwenyezi Mungu, akawalingania watu wake, lakini wakazidi kukengeuka kwa moyo migumu. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa misukosuko mikubwa, kawapa maradhi ambayo haina dawa, akawapa njaa, akawanyima mvua kwa muda wa miaka 40, akawafanya miaka 40 wasizae. Misukosuko hii ilipokuwa mingi, Nabii Nuh aliwaambia watu wake, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni Mola wenu msamaha, hakika yeye ni mwenye kusamehe. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaikum midirara, mkimwomba msamaha Mwenyezi Mungu atakutumieni mvua, vimvua kutoka kwa Mwenyezi Mungu, si mvua bali vimvua vikali sana vitakujieni kwa sababu ya istighfara mlioifanya, na ukame utamalizika. Wayumdidukum biamwalin, na atakuzidishieni ninyi kwa mali nyingi. Wabanin, na atakuzidishieni ninyi kuwa na watoto wengi. Wayaj'al lakum jannatin, na atakupeni mashamba mabustani ambayo mtalima na chakula chenu kimee na njaa yenu kumalizike. Wayaj'al lakum anhara, na atakupeni mito ambayo itatiririka katika mashamba yenu, ili hata mvua isiwe, bustani zenu zitaweza kuvuna na mtaweza kumea na kuvuna chakula. Kwa hiyo wanafunzi wale waliohudhuria darsa ya Sayyid Hasan al-Basri qaddasallahu sirrahu al-aziz wakaelewa kwamba majibu aliyotoa shekhe kwa wale waliomletea shida zao ni majibu tosha kabisa, na dua ile yenyewe istighfara ilikuwa inatosheleza kwa kutatua mashida yao. Ndugu Muislamu, hebu rejelea shida walizozipata watu wa Nabii Nuh, alafu utazame shida tunazozipata leo sisi katika ardhi. Maradhi duniani kote leo kuna outbreak, kuna epidemi. Hapa kuna Ebola, pale kuna corona, pale kuna yellow fever, fievre jaune, pale kuna sijui Uganda imezuka ile fever ya nguruwe, huku kuna ya kuku, huku kuna, duniani kote kuna magonjwa. Na nchi nyingine kama Kongo hapa kuna Ebola, kuna kipindupindu, kuna corona, kuna malaria, kuna typhoid. Ukame ni duniani kote leo, watu walalama. Hata nchi iliyokuwa na mvua nyingi sana leo wakulima pia walalama kwamba mvua zimepungua, na nchi nyingine mvua hakuna kabisa. Duniani kote tunasema climate change, réchauffement climatique. Duniani kote leo watu walalama. Ziko nchi zile zilikuwa za barafu, ardhi ya barafu, lakini leo barafu yenyewe inaanza kuyayuka kwa sababu ya jua kali, ukosefu wa mvua, ukosefu wa mboleo. Mji wangu mimi miaka 10 iliyotangulia, wakazi wa Goma wote twajua kwamba miaka 10 iliyotangulia tulikuwa sisi tunakula visamunyu, viazi, mhindi, mtama, maharagi kutoka Masisi, kutoka Kibumba, kutoka Minova, na tulivila sisi vikawa vingi kwetu mpaka tulikuwa tukiviuza Rwanda. Rwanda ilikuja kununua chakula kwetu. Magari yalikipangana kwenye mpaka, gari 10, gari 20, hata gari 50 kwa siku moja. Lakini leo sura hiyo hakuna tena. Hakuna gari yoyote tena inatoa chakula Kongo kupeleka Rwanda, kwa sababu chakula kimepungua kabisa, kikawa kidogo kwetu. Kwa hiyo mbolea pia imemalizika. Shida zile zilizowakuta watu wa Nabii Nuh alayhi salam ndio zile zile zimetukuta na sisi katika ardhi leo. Na watu wa Nabii Nuh hawakupewa formula nyingine yoyote, hakuna formula waliopewa nyingine isipokuwa Nabii Nuh aliwaambia, faqultu, nimesema mimi Nuh, istaghfiru rabbakum, mtakeni Mola wenu msamaha, innahu kana ghaffara, hakika Mola wenu yeye ni mwenye kusamehe. Mkifanya hivyo, yursili samaa alaikum midirara, atakupeni mvua kutoka mbinguni, wayumdidikum bi amwalin wa banina, na atakuzidishieni mali na watoto, wayaj'al lakum jannatin, na atakupeni mashamba yenye kuzaa mimea, wayaj'al lakum anhara, na atakupeni mito itakayoweza kutiririsha maji yake katika shamba zenu. Kwa hiyo Waislamu, alaikum bil istighfar, ni kwenu ninyi kufanya istighfara, au acha niseme alaina bil istighfar, nikiwemo mimi mwenyewe ndani yetu, ni kwetu sisi kufanya istighfara. Wala si kwa shida hizi nilizozitaja tu, Bali kwa janga lolote, iwe ni maradhi, iwe ya aina gani, janga lolote litakalotufikia sisi katika ardhi, alaina bil istighfar, ni kwetu sisi kufanya istighfar. Hal tatamanna rahat albal? Je, wataka kuwa na raha ya nafsi yako? Wa tumaninatul qalb, na uwe na utulivu wa roho yako. Wa mataan hasan, na uwe na starehe iliyo nzuri sana. Alaika bil istighfar, ni kwako wewe kufanya istighfar, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika surati Hud, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaban yawmin kabir, na kwamba mumuombe Mola wenu msamaha kisha mutubu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo atakupeni starehe, atakupeni utulivu katika starehe iliyo nzuri sana mpaka muda maalumu atakaotaka yeye Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na mkatubu kwake, basi atamfadhilisha kila yule ambaye anafaa kufadhilika, atapata fadhila yake. Lakini asema wa in tawallau, na ikiwa mtakengeuka, basi akhofea kwenu ninyi kupata adhabu siku hiyo kubwa ya adhabu, yani siku ya Kiyama. Hal turidu daf'a albala walkawathir walamn min alfitan walmahan? Je, wataka wewe kuepukana na balaa, kuepukana na misukosuko, kuepukana na fitna? Alaika bil istighfar, watakiwa wewe kufanya istighfar. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Anfal, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu wanadamu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yu kati yao, na Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu wanadamu ikiwa hao wafanya istighfara. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Istaghfiru rabbakum, istaghfiru rabbakum, istaghfiru rabbakum. Mimi nataka msamaha kwa Mola wangu, mimi nataka msamaha kwa Mola wangu, mimi nataka msamaha kwa Mola wangu. Nanyi takeni msamaha kwa Mola wenu. Jameni, takeni msamaha kwa Mola wenu, takeni msamaha kwa Mola wenu. Qulu nastaghfirullah, semeni tutataka msamaha kwa Mola wetu. Hiyo tu ndiyo njia fupi ndogo, lakini nzito sana itakayoweza kuuokoa ulimwengu. Hal turidu sifatu lbadan wa salamati min al-amrad? Je, wataka kuwa na afya nzuri? Je, wataka kusalimika na magonjwa? Usiwe wewe ndiyo yule mwenye kuamkia kila ugonjwa unaokuja. Je, wataka wewe uwe na afya nzuri? Alaika bil istighfar, inakupaswa wewe kufanya istighfar. Mwenyezi Mungu asema katika suratu Hud, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum, hikaya kwa Nabii Nuh. Mwenyezi Mungu asema Nabii Nuh amewaambia watu wake, enyi watu wangu, mtakeni Mola wenu msamaha, thumma tubu ilayhi, alafu na mtubu kwake yeye, yursili samaa alaikum midirara, atakunyesheeni mvua kutoka mbinguni, wayazidikum quwwatan ila quwwatikum, atakupeni nguvu kwenye nguvu zenu. Yani kama leo tunavyosema, tunavyoambiwa, mtu akiwa na system immunitary yake iko mbovu, basi corona itamshika. Nabii Nuhu asema yeye, ikiwa mtamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na mkatubu kwake yeye, atakupeni system immunitary ngumu kuliko ile system immunitary mlionayo nyinyi, na hapo mtakuwa mnaepukana na maradhi, kwa sababu maradhi itakapokuja katika mwili wako itaukuta mwili wako una nguvu kali sana ya kuweza kupiganisha na ile maradhi. Hautajali chanjo au dawa, Mwenyezi Mungu atakuwa anakuhifadhi na jambo hilo. Hal turidu rahmata min Allah? Je, wataka wewe kupata rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Hal turidu rahmata Allah? Je, wataka rahma ya Mwenyezi Mungu? Alaika bil istighfar, watakiwa wewe kufanya istighfar. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Anfal, qala ya qaum lima tastajiluna bisayyi'a qabla alhasanat, akasema Watu wangu, kwa nini mnatanguliza, kwa nini mnafadhilisha makosa kabla ya kufanya mema? Laula tastaghfiruna Allah la'allakum turhamun, lau kwamba ninyi mngemuomba Mwenyezi Mungu msamaha, basi huenda mungesamehewa. Na wafasiri wa Qur'ani wasema kwamba Mwenyezi Mungu anaposema laana kwake inakuwa ni ili, inakuwa li, kwa sababu Mwenyezi Mungu habahatishe yeye. Laana ni kwetu sisi, lakini kwake yeye hata ikiwa laana si huenda, bali inakuwa ni kamilisho kabisa, ni tauqid. Kwa hiyo kwa watu kupata rahma inabidi wafanye istighfar. Hal turidu an-nasr wal fathu min indillah, je, wataka nusra na ushindi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Ikiwa wewe utataka usaidizi au nusra au ushindi wowote kutoka kwa Mwenyezi Mungu, alaika bil istighfar, watakiwa wewe kufanya istighfar, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema katika surati An-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu ile inayokuja na ushindi, waraaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, utawaona watu wakuja kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu vikundi vikundi. Fasabbih, basi wewe tukuza bihamdi rabbika wastaghfiruhu, sifa ya Mola wako na umuombe yeye msamaha, innahu kana tawwaba, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwingi wa kusamehe na kurehemu. Kwa hiyo Waislamu, alaina bil istighfar, twatakiwa sisi kufanya istighfar. Kwa kuepukana na korona fanya istighfar, kwa kuepukana na Ebola fanya istighfar, kwa kuepukana na ukami fanya istighfar, kwa kuepukana na njaa zilizoko leo duniani, nchi zote za lalama kwa njaa, fanyeni istighfar Waislamu, kwa kuepukana na mateso yote na misukosuko yote na balai yote tulizonazo leo, fanyeni istighfar. Namalizia kwa hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Daud kutoka kwa Sayyidu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma huwa wa abihi qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, mjumbe wa Allah juu yake rehma na amani asema, man lazima al-istighfar, yule ambaye atachukua istighfar kuwa ndo mzigo wake, kuwa ndo rafiki yake, kuwa ndo ada yake, yule ambaye yuwafanya istighfar kwa muda wote, jaala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, huyo Mwenyezi Mungu humpa njia ya kuondoka katika dhiki yoyote. Atakapokuwa ameingia katika shida yoyote yule, ikamkuta shida yoyote yule ambaye hufanya istighfara miraran, basi yule Mwenyezi Mungu humpa njia, humpa namna ya kutoka katika ile misukosuko yake. Min kulli dhiqin makhraja, atapata njia ya kutoka katika dhiki yoyote itakayompata. Wa min kulli hamin farajan, na katika shida yoyote basi Mwenyezi Mungu humpa faraja yule ambaye hufanya istighfar. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na huyo huruzikiwa kwa njia ambayo yeye hajategemea hata. Ndio unaona mtu ni mlima shamba lakini akapata dhahabu. Kwa kuwa mtu yuwafanya istighfar, ndio yule ambaye afahamu kwamba yeye ni mcheza mpira, mimi nitawina kwenye mpira tu, nitawina kwenye mpira. Lakini siku moja njiani aulizwa mtu, unajua Qur'ani? Sema ndio. Soma sura unayoifahamu. Aliposoma sura akatunzwa, na akatunzwa pesa nyingi kuliko anazopata kwenye mpira. Ndio utamwona mtu adhani kwamba mimi nitapatia njia hii, lakini Mwenyezi Mungu akuruzuku katika njia ambayo wewe hukutarajia wala kuhesabi wala kufikiria. Siri kubwa istighfar. Ahbabi, ikhwani, alaikum bil istighfar, twatakiwa sisi kufanya istighfar. Hii ndio imewatoa katika dhiki, katika shida, katika misukosuko umami zote zilizotutangulia sisi. Na alifahamu hili Asayidu Hasan bin Yasir al-Basri Qaddasallahu sirrahu alaziz akatueleza sisi ikiwa pale tutakapopata shida tufanye istighfar, na ndiyo amewajibu watu wake, ma qultu lahum shay'un min indi, sijawaambia hawa watu jambo lolote kutoka kwangu. Kwa hiyo na mimi nakutakeni Waislamu, zama hizi ambazo ardhi yote iko kwenye red alert, alerte rouge, sijui Omicron, sijui hiki, sijui hiki, crise financière internationale, crise sanitaire, crise géologique, crise politique, crise sécuritaire, crise climatique, crise environnementale. Hizi crise zote, njia moja tu, dawa moja tu inatutosheleza kuepukana nayo ni kufanya istighfar. Wallahu ala ma aqulu shahid, Mwenyezi Mungu ni shahidi wa haya yanayozungumza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.